Sawa bwana. Ase, mjini kuna mambo. Wakati wengine mambo ikiwa na taradadi, mengine yanavunda huko.
Ndio.
Tuko na issue nzima ya Zari the Boss Lady na mume wake bwana Shakib.
Mm.
Ukisikia ule wimbo wa Mbosso, penzi limevuja tena.
Imevuja tena.
Bwana bwana bwana, tayari penzi ambalo sio penzi, ni ndoa ile.
Mm.
Ndoa ambayo watu walihisi kwamba huenda hii imekuwa ni ndoa ya kuigwa ya mfano wake bila kuangalia umri wala bila kuangalia masilahi.
Mm.
Hatujui kama hakukuwa na maslahi ndani yake. Watu tukaamini kwamba watu wanapendana kiasi kwamba Zari unajua Zari alikuwa tayari ana jina kuliko hata Shakib, akawa anamsupport Shakib mambo yake ya boxing.
Ndio. Yeah.
Sasa unaambiwa bwana, hii ndoa sijui penzi limevunjika.
Mm.
Na kuvunjika kwake, Zari ametangaza rasmi mtandaoni kupitia ukurasa wake wa Instagram, kaandika ujumbe mkubwa sana.
Da. Unajua hii issue imekuja ghafla. Yaani kama imetushtukiza yani.
Hatujatarajia ujue. Hatujatarajia.
Hey, kwa sababu imekuwa ghafla. Mimi nimekuwa ni shabiki sana wa Shakib kwa sababu nimekuwa na nimemfollow kwenye akaunti ya Facebook.
Ndio.
Mara nyingi sana huwa vitu vyake anaviposti kule. Umeniona vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni last time niliona wakiwa wanapongezana wakiwa uwanjani baada ya Shakib kupigana na bondia fulani hivi. Zari alikuwepo pale, ana support mwanzo mwisho.
Yes, alikuwepo, ana support kabisa.
Umeelewa? Sasa chanzo ni nini? Maana kitu ambacho umekisikia ghafla, alafu ukirejesha siku nyuma, siku kama wiki mbili hivi, mwezi, unakuja kujua kwamba mbona walikuwa karibu.
Yaani wameachana kishua sana unajua.
Hey, na caption ambayo imepostiwa na Zari ndio inatupa kwamba huku kuachana ndio kuachana kizungu ama
Na kabla tujajua sababu nini ya kuachana, kuna kile kitu ambacho amekiandika Zari.
mm.
Zari kaandika maneno japo aliandika kwa lugha ya Kiingereza lakini sisi tuyazungumze kwa Kiswahili.
Yeah.
Amesema baada ya miaka 5 kupita, kwa kufikiri na kutafakari kwa kina, tunaamini ni bora sisi kutengana kutokana na tofauti ambazo hatukuweza kuzipatanisha. Ingawa huu haukuwa uamuzi rahisi, tunahisi ndio uamuzi sahihi kwa sisi sote wawili. Tunathamini muda tuliokuwa nao, kumbukumbu tulizotengeneza na sapoti tuliopeana. Hakuna hasira wala kinyongo. Wakati mwingine watu wawili hukua katika mwelekeo tofauti. Tunathamini kila mmoja na tutabaki kuwa marafiki kwa heshima na uelewano wa pande zote. Tunatakiana kila la heri, mafanikio na kila kitu bora kwa siku za usoni. Zarina and Shakib. Huo ndio ujumbe ambao kauandika Zari. Penzi la miaka 5 sasa limevunjika kizungu zaidi.
Yeah. Kizungu.
Yeah.
Mimi bado naendelea kuwapongeza. Maanake kuna wakati utabidi uwapongeze, lakini unatamani kujua miaka 5 ni mingi kukaa katika hiyo ndoa, umeelewa?
Yes.
Na ukiangalia hatujai kusikia skendo yoyote mbovu mbaya kuhusu penzi lao au ndoa yao.
Yes, ni sahihi.
Kila siku tulikuwa tunaona penzi motomoto, wanapostiana na nini, watoto wenyewe, watoto wamemzoea pia baba yao wa kambo, si ndio?
Mpaka watu wanaona wivu.
Maanake kwa muda wote pale ukimzungumzia Nilan Tifa, umeona walikuwa wanapata mapenzi makubwa sana kutoka kwa Shakib, au sio?
Baba wa kambo, mbona kinyonge? Yes. Ndio.
Yes, na mama alikuwa anaonyesha furaha. Sasa tunataka tujue kushindwana kivipi? Kuna kushindwana kifedha, umenielewa? Au kuna mmoja labda kachepuka, umenielewa?
Yes.
Au kuna vitu vinaendelea, au watu washachokana na nini, unajua?
Na inavyoonekana Ching, hapo kulikuwa kuna migogoro ya muda mrefu. Unajua kuna ile migogoro, zile solving issues kwamba mmegombana leo, mmesolve, mmecheka, baada ya muda mnagombana nini.
Yeah, baadaye mnaendelea, yes.
Sasa kuna wakati inafikia hatua inakuwa kama sumu imeingia sumu ndani, na mmoja wapo anakuwa hayuko tayari kuendelea kutafunwa na hiyo sumu. Kwa hiyo inabidi asalimu amri. Ndicho alichokifanya Zari. Inavyoonekana Zari amefikia hatua akashindwa tena kuendelea na migogoro.
Mm.
Kwa hata kama nje walikuwa watuoneshi, ndo tujue kwamba Zari she's the best woman material, wife material, kwa sababu amepitia vitu vingi lakini alikuwa havionyeshi. Mpaka kufikia leo kutoka kwamba waachane tena kwa amani, kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea hakutaka kuviweka nje, na ndipo ambapo mwanamke anapotakiwa kuishi na mume wake, usitoe madhaifu nje.
Yeah.
Kwa hivyo sasa amefikia hatua ili sasa limenikaa hapa, nimeshindwa kulimeza, wakaamua kutengana.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni migogoro ya muda mrefu ambayo imekuwa ikiendelea kati yao, Na inavyoonekana labda huenda sababu ikawa ni mwanaume ama ni yeye mwenyewe mwanamke, lakini ukiona mmoja ndo kaamua kusalimu amri, it means kwamba kuna mmoja ndo amesababisha.
Okay. Kwa hiyo hii posti tumeiona kwa upande wa Zari.
Wa Zari, yes.
Yes, ambaye yeye ndo kafunguka hayo yote.
Ndiyo kabisa.
Na tukiingia kwenye upande wa Shakib, inawezekana bado hatujapata majibu yake.
Yes, bado hajazungumza.
Kwa maana taarifa rasmi zipo kwa mwanamke. Bwana we, mambo ni moto. Mambo ni moto kwa sababu najaribu kui view hiyo story na Zari jinsi alivyozungumza kwa upande wake, na amemtagi mumewe, si ndio aliyekuwa, si ndio?
Ndio.
Manake wameoana, kuna kutalakiana kwenye mikataba au si ndio, ni ndoa, wamefunga ndoa, walifunga.
Yes. Yeah, walifunga ndoa.
Kwa hiyo sasa hapo manake kuna zile, unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi, sheria na nini. Ndoa zetu hizi za kizungu tunazijua, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Hata sisi ndoa zetu jamani za kwetu Tanzania hapa kweli zipo au vipi? Tusubiri tuone kiukweli kwa upande wake Shakib kalipokeaje. Inawezekana kwenye swala la kusolve tatizo limekosekana, maanake kuna wakati mnaweza mkakaa chini, kama mmeweza kukaa ndani ya miaka 5 kuweza kuihandle ndoa na watoto wanafurahia na we mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini kama kuna kosa ambalo linaweza kusolvika watu wasilisolve kwa wakati huu mapema, mpaka kuamua maamuzi hayo magumu ambayo kila mmoja anaweza akamlet down mashabiki na nani walikuwa washazoea kwamba sasa hivi bwana Shakib ametulia na nani na Zari the Boss Lady.
Yes. Yeah.
Lakini pia inawezekana kwa upande wa watoto nao, ushafahamu na watoto inawezekana pia kuna sababu zao. Unajua kuna wakati pia watoto wanahitaji time kukaa muda mrefu sana na wazazi wawili, umeelewa?
Yeah, sure.
Kwa sababu ukimzungumzia Zari the Boss Lady unamzungumzia mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz, watatu wa mume wake.
Yes, lakini pia watatu wa mume wake. Kwa watoto watano.
Maanake wale watano ni wakubwa sasa hivi, wale watatu yaani ni wakubwa sasa hivi, umeona?
Wale watatu, yes. Wakubwa wajitambua.
Yaani wana maisha yao na nini, which is kwamba tayari kila mmoja, unajua Zari naye Mungu kamjalia kizazi.
Yeah.
Mashallah, tumpigie tu makofi kwa sababu katika maisha ukiendelea kupata bahati ya kuendelea kupata watoto, yani Mungu anakujalia kizazi chako, umeelewa? Umezaa mapema, una watoto wengi na pesa unayo. Hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo ukimwangalia bodi ya Zari bado anaita, anavutia, bado yuko mtoto mbichi, yuko vizuri.
Yuko lele lele.
Kwa hiyo kwa Shakib yeye mwenyewe binafsi kama kalipokea hilo au kama yeye ndo kaamua, basi sawa, kwa sababu kila mwanzo wenyewe anakuambia ni la mwisho, na siku zote mnaweza katika ndoa mkafunga kwa nia ya kufa na kuzikana, lakini isifikie hatua hiyo ya kufa na kuzikana.
Kuzikana. Alafu kitu kingine pia nataka nizungumze vitu viwili kuhusu Zari. Cha kwanza kuhusiana na kuvumilia miaka 5 ndio kuja kuachana na Shakibu. Nadhani kuna wakati Zari pia anafikiria kwamba yeye ni mama wa watoto wakubwa.
Yeah.
Pia labda sababu ya kuendelea kuvumilia kwenye hiyo ndoa kwamba mimi nina watoto, nitabadilisha wanaume mpaka lini? Sio na kitu sababu kama hiyo.
Yeah.
Ndio maana huenda aliamua kuvumilia kukaa kwenye ndoa. Lakini pia sasa ikafikia hatua akasema, hapana. Hebu acha nyeupe nyeupe, nyeusi we nyeusi, kila kitu kiwe wazi. Kitu kingine pia cha pili, Zari ni kawaida yake sana kuachana na mtu na kumfanya kuwa rafiki.
Yeah.
Kikubwa ni kwa baba mtoto wake Diamond. Watu walifikiri pia Zari akiachana na Diamond watoto hawatakuja kumtembelea baba yao, ama Diamond pia hataweza kwenda kuona watoto wake, lakini wamekuwa ni marafiki, yani as if kama hawajawahi kudate.
For sure.
Sio naelewa vizuri.
Yeah.
Tuliwahi kuona pia hata kipindi kile Zuchu na Diamond walienda South Africa wakakaa meza moja kula chakula, Zari yuko na Shakib, Zuchu yuko na Diamond. Kwa hiyo tumesema kwamba Zari ni mtu ambaye yeye akiamua kuachana na mtu haweki vinyongo moyoni, anaendelea kuwa friend.
Yeah.
Ndio kama ilivyo ambavyo mpaka sasa hivi Diamond anaweza kaenda South Africa akawaona watoto, akaenda kwa Zari akazungumza, wakala, wakaenjoy. Pia Zari anaweza kaja Tanzania akaleta watoto na akaongea vizuri tu na ma ex wa Diamond kama vile ambavyo anavyoongea na Tanasha, anavyoongea pia na nani na Zuchu pia.
Yeah. For sure.
Kwa hiyo Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mfano wa kuigwa jamani.
Yeah, tuliona hata ile kuna kipindi kimoja tulikiona, tulimwona Zari yuko Diamond, yuko mwanadada fulani hivi.
Yes, hiyo ilikuwa ni kama reality show fulani hivi na Shakibu alikuwepo.
Yes, tuliona Shakibu alikuwepo, uliona ile Fantana, yes, nilikuwa namaanisha huyo udada Fantana.
Yes, Fantana. Fantana aliimbwa mpaka kuimbwa huyo.
Yes, na ilisemekana kwamba kuna wivu fulani unaonekana kati ya Zari Diamond, kwa sababu Diamond alikuwa yuko sana na Fantana kutokana na, yes, kuna ile moment fulani ilitokea kukiss, umeona?
Mpaka wakakisi. Kisi ambayo pia ilivuruga penzi la Diamond na Zuchu.
Yes. Ukiangalia ile moment ile pale unakuja kumgundua Zari jina lake limekuwa ni dhahabu, umenielewa?
Yes.
Jina lake limekuwa ni almasi kwa sababu tayari ni Zari the boss lady, umenielewa? Ni boss.
Kuna ubosi ndani yake hapo.
Yeah.
Zingatia ubosi.
Yes, hata Diamond alipokutana na Zari for the first time ilikuwa unaona Diamond maisha yake ya muziki yanaendelea kukua na nini na nini, kutokana na support ilikuwa ni kubwa.
Yes.
Zari ana hela, Diamond na yeye ndo alikuwa yupo kwenye kujitafuta, which is ni kitu kikubwa sana kwa Zari ameweza kukitengeneza. Na nikijaribu kuwatoa tu watu, umeelewa, kuwatoa tu watu, muangalie hata Harmonize, umeelewa, maisha yake Harmonize amejigamba sana Diamond alivyomchukua. Harmonize anakutana na Sara, umeelewa, hapo ndo akaijua hela jinsi gani inatumika, watu wanatumia hela, watu wana nini, umeelewa vizuri.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati wasanii wetu au maisha yao ya muziki yanategemea pia kukutana na watu ambao wana vision kubwa, wana hela, wana maisha mazuri, umeelewa, lakini pia wana moyo, wana utu. Zari ni atabaki kuwa Zari tu kwa Tanzania na South Africa na East Africa kwa ujumla, kwa sababu ni msichana ambaye kiukweli ana sifa zote, lakini pia anaweza kulea watoto wake katika misingi mizuri. Kwa hiyo kwa mwanaume yote ambaye anaachana na Zari, na ndio maana Zari anataka kuweka ule ufriend kuliko kuweka ule uadui, manake hauwezi kumsaidia. Tunakumbuka hata kipindi ambacho yuko na Diamond, tulikuwa kuna uadui ulikuwa unasemekana sana, ulikuwa unazungumziwa. Ni mambo yashapita na wakati, lakini tulikuwa tunajua kwamba sababu ilikuwa ni 1 2 3.
Sure.
Kwa hiyo tusubiri tuone, kwa sababu tunaamini kwamba mnapozaa na Diamond wale ndio watoto wake wa kwanza.
Sure. Yes.
Wish kwamba hata mimi kama ni Diamond napata time ya kukaa na watoto wangu wote wawili, umeelewa vizuri, kwa pamoja, hata kama nitakuwa nimeoa, umeelewa, inakuwa ni inaleta nguvu, inaleta faida na inaleta picha nzuri hata kwa jamii. Kwa hiyo
Ni kweli kabisa.
tuwazungumzie tu mapenzi ya kila kitu kina mwisho wake. Kwa Shakib ni mpiganaji mzuri, umeelewa, ni mtu maarufu, watu wanamjua, umeelewa, ni sio mtu wa kuongea sana, sio mtu wa mitandao kuongea na kwa vitendo, na tushaye kumuona anaongea na Diamond kwamba kuhusiana na watoto, anakwambia watoto analea vizuri, na pia tulikuwa tunaona jinsi anavyowalea watoto na watoto.
Yeah. Alikuwa na urafiki mzuri sana.
Kwa hiyo watoto wenyewe walikuwa na urafiki mzuri na nani?
Yes.
Na Shakib baba yao wa kambo. Kwa hiyo imeisha hiyo.
Basi, yeah, unaambiwa siku zote riziki ikifika mwisho huwezi tena kuilazimisha.
Yes.
Kama imefika mwisho basi. Lakini kubwa zaidi ni maua mengi kwa Zari. Zari ni mwanamke, mimi napenda kusema ni mwanamke ambaye ni mfano wa kuigwa, ni mzuri. Na sio mimi tu, watu wengi wanamzungumzia vizuri. Pia pongezi kwake, juzi tu kapokea tuzo, nadhani ilikuwa ni Ghana ile sio. I think alienda nchini Ghana kushiriki, alipokea tuzo.
Ndio.
Kwa piga gauni fulani hivi na kofia fulani hivi kwamba utanijua unijue, unyama mwingi sana.
Unyama mwingi sana kabisa.
Lakini pia ni mwanamke ambaye anaweza kumtoa mwanaume kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajitambua, ana akili sana, pia ni influencer mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hivyo kwa Shakibu huenda kuna kitu ambacho atakuwa amekipoteza kwa uchache.
Yeah, ni kweli.
Yako pia unatakiwa usimame wewe kama wewe kwa miguu yako miwili bila kutegemea mtu mwingine.
Ni kweli. Na kuna wakati unapoachana na mtu unakuwa unavurugwa. Yaani kwa sababu unajua sio kama labda kila katika hizo pande mbili wote wameridhika kuachana.
What? Hakuna.
Kuna mmoja lazima atakuwa anahitaji ile moment ya kurudia mwenzake.
Unaambiwa kibaya waga ni mazoea chini.
Umeelewa? Lakini kuna mmoja ndo ameshasema basi.
Ex.
Namuogopa sana kama mwanamke akisema basi.
Hatugeukagi nyuma yani.
Mwanamke akisema basi, mimi sinaambia ukweli.
Tena mbaya zaidi awe amevumilia vitu.
Uliza, yaani hawa watu ambao wanatazama kupitia Gossip Table, umeelewa? Kila mmoja amepitia moment yake ya mapenzi. Kaumizwa kwa kila engo ambayo anaijua yeye. Umeelewa? Atuambie mwanamke akisema basi kwa mwanaume inakuaje?
Yes.
Na wewe kama mimi hapa, umeona? Katika vitu ambavyo naamini unapofanya makosa kukubali kwamba wewe huwezi kurudiana na ule mtu ambaye umemkosea. Yaani mimi hii kitu siamini.
Lakini mwanamke anaposema basi, yani mpaka unarudiwa ndugu yangu.
Inakuwa ni basi kweli.
Umefanya kazi kubwa.
Sawa, issue ndio iko hivyo. Tulisema tukusanue ama tukujuze kile ambacho kinaendelea kutoka kule nchini South Africa, kutoka kwa mmiliki wa chuo kikubwa sana huko nchini Afrika Kusini, mji wa Johannesburg. Na huyu ni Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady, Mama Tifa, Mama Nilan na mama watoto wengine watatu.
Ndio.
Maana wale majina yao Pinto, sijui kuna nani mle. Sawa, penzi lake na Shakibu, kama wewe ulikuwa ni shabiki mkubwa wa penzi lao, basi tukupe pole pia, penzi limevunjika. Yeah. Mwanamke kaamua kusalimu amri. Huenda pia ukawa una chochote cha kuchangia kulingana na kile ambacho Zari kakizungumza kwamba miaka 5 sasa ifike mwisho kati yake na Shakib, basi una nafasi ya kuandika maoni yako hapo kwenye The Gossip Table. Tunamaliza kwa style hiyo.
Yeah, na uzuri zaidi kwamba sisi tuko live. 69 Media TZ, 69 Media Pro tuko live.
Atali. Yes.
Kwa hiyo kama huja comment, huja subscribe, hujabonyeza alama kengele, time ni ya kwako kujiunga kwenye team, na sisi tunawakaribisha kwenye
Mukuje, muje, muje, mukuye, mukuye.
mkuje kwa wengi. Instagram tunapatikana kwa jina la 69 Media TZ, tu follow pale, like, comment, tuko live na vitu vingi sana pia tuna through.
Yes, una tangazo lako, unataka kufanyiwa biashara, sisi tuko tu hapo.
Tuna through pale.
Yes, tunapokea pia oda za matangazo ndugu yangu. Kama una tangazo lako na biashara yako, tangaza nasi kupitia 69 Media TZ kule Instagram.
Yeah.
Ukishafika kule kuna nambari za simu, unachukua mawasiliano hapo, unyama unakuwa ni mwingi zaidi.
Yes. Kwa ndio hivyo bana, niseme asante kwa kutazama. Bye bye. Ciao.
Aye.